Ili tunapoenda kuzungumza juu ya habari ya kusimama kwenye zamu yako, ujue kwamba Wakristo wakisimama kwenye zamu hawasimami tu kwenye zamu, lakini wanasimama kwenye misingi ya neno la Mungu sawa sawa na majira waliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaposema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, lakini pasipo yeye hakikufanyika kitu, anamaanisha ya kwamba neno la Mungu ndio limeumba kila kitu. Neno ndio limetengeneza kila kitu unachokiona. Kama unataka kunielewa sawa sawa, kasome Biblia yako katika Mwanzo. Ukisoma Mwanzo utagundua kuna mahali Mungu alikuwa anasema na iwe nuru, na nuru ikatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikumegee siri kidogo ufahamu, hata maneno unayoyazungumza wakati mwingine ni neno la Mungu kabisa. Na wakati mwingine kama ukitumia maneno yako vibaya, maanake unaweza ukaharibu kitu ama kutengeneza kitu kwa namna ambayo sio sawa. Tutaenda polepole tu utanielewa. Check. Mungu anasema katika Mwanzo 1:26 inasema ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Check. Mungu alipokuwa anafanya uumbaji, alipochukua ile ardhi, ule udongo, akaufinyanga kwa tope, akauweka, akatengeneza modo ama kitu ambacho ndio binadamu, akatengeneza special kwa kutumia jinsi alivyotumia yeye ili kuweza kutengeneza kile kitu. Manake alipomaliza ili kuweka mwanadamu aweze kuoperate, manake akampulizia pumzi ya uhai ndani yake. Ndio maana wakati mwingine naweza kukuambia wewe ni neno na usinielewe. Bwana Yesu asifiwe. Check. Mungu alipoachilia pumzi ya uhai ndani ya mwanadamu, aliachilia pumzi ya uhai ndani ya mwanadamu ikiwa imetoka kwake. Na yeye alikuwa anatamka vitu vinatokea, akisema hiyo na inafanyaje? Inakuwa. Cheki. Kuna vitu ukivitamka kwenye ulimwengu wa kawaida wa damu na nyama vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sisi ni miungu, maana yake tumepewa kutawala hapa duniani, vitu vilivyopo tumepewa kuvitawala. Kwa hiyo alipopulizia pumzi kwa mwanadamu, ile pumzi ilifanyika uhai ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo neno la Mungu, pumzi yako yenyewe ni neno la Mungu. Kuna mtu anaweza asielewe kitu tunaongea. Na ndio maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Manake nini? Pumzi uliopuliziwa ndani yako ndiyo inayotumika na watumishi wa Mungu mbalimbali kukufikishia kitu kitakachotengeneza imani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana?
Amen.
Kama unaendelea kupunga namna hii. Kwa hiyo ulipowekewa pumzi, ulipopuliziwa ile pumzi ya uhai ndani yako, maana yake Mungu alitaka kutengeneza uwe na ile dominion ambaye alikuwa nayo hapo mwanzo kabla ya kukuumba wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana unaona utakuja kufuatilia utaona Adam alikuwa anasimama kwenye nafasi yake, lakini kuna saa ilifika Adamu alipotoka kwenye nafasi yake tu, nini kinatokea? Angalia, inatokea dhambi, dhambi inaingia. Na dhambi inaingia kwa kupitia njia ya mkewe Hawa. Kwa nini? Alitoka kwenye nafasi yake, hakusimama kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Alipewa kutawala, lakini Kitu ambacho nikwambie ukweli, kitu ambacho ni silaha kubwa ambacho mwanadamu amewekewa ni pumzi. Na ndio maana nakwambia leo hii maneno yana nguvu kuliko kitu chochote ambacho hujawahi kuona tena. Bwana Yesu asifiwe.